Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa siku ya leo kuwepo hapa mbele yenu, watumishi wa Bwana. Mungu ni mkuu sana na Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yangu mimi pia na wewe pia. Haleluya. Kwa hiyo tu ni wewe tu kuwa tayari kwa ajili ya kuonana naye na kuandaa mazingira ya moyo kwa ajili ya kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni kwamba mimi sio mhudumu na ndivyo ilivyo, lakini Roho wa Mungu pekee ndo mhudumu. Kama labda ni swala la ualimu, basi Roho Mtakatifu ndo mwalimu wa pekee kwenye hili eneo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nawashukuru viongozi kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuwepo hapa. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi ninaitwa Yonah Magila, ninaishi Dar, maeneo ya Tabata. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Ninaitwa Yonah Magila na kwa neema ya Mungu pia ni mtumishi wake kwa namna ya ualimu na neno la Mungu maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye swala la academic pia nimesoma, pia nimehitimu chuo cha Mzumbe mwaka jana, Mzumbe pale Morogoro. Mungu abariki sana. Lakini kitu cha msingi tu ni kwamba leo hii Mungu yuko hapa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu. Andaa mazingira yako kwa ajili ya kujifunza, lakini pia na kupokea kwa ajili ya kuhudumiwa na Roho Mtakatifu, sio na Yonah Magila, lakini Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi kwa wanaoandika somo, kwa mujibu wa posta, lakini kama mmeiona mtandaoni, Living with the Holy Spirit, kuishi na Roho Mtakatifu au maisha na Roho Mtakatifu. Living with the Holy Spirit, maisha na Roho Mtakatifu, kuishi na Roho Mtakatifu. Maisha pasipo Roho Mtakatifu hayana maana. Maisha pasipo Roho Mtakatifu hayana furaha wala hayana amani. Bwana asifiwe sana. Na lengo la somo ni kuongeza uhuru wa Roho Mtakatifu kuishi na mtu. Maanake Roho Mtakatifu hana uhuru na kila mtu, lakini Roho Mtakatifu ana uhuru na mtu ambaye amekubali kutembea naye au kuishi naye kwenye ushirika. Maanake huwezi ukawa na ushirika na Roho Mtakatifu then ukawa na maisha na Roho Mtakatifu. Maanake ushirika kati ya mtu na Roho Mtakatifu ndio huwa yanajenga maisha ya mtu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ifike pointi kwamba yani wewe leo uko hapo, wewe na Roho Mungu tushinde kuwatofautisha. Na hili jambo linaanzia ndani ya mtu kwanza, kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu ni halisi kuliko kitu chochote kile. He is very real, he is so real. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni halisi kupita kitu chochote, kupita kitu chochote, kupita kitu chochote. Roho Mtakatifu ni halisi kuliko hata wewe ikiwezekana. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona hivyo leo hii uko hapo, una mwili, una macho, unatembea na miguu. Wewe ni halisi kabisa. Lakini Roho Mtakatifu ni halisi kuliko mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Na ukimtambua kama yeye ni halisi kwako, uwe na uhakika utampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Na maisha na Roho Mtakatifu, living with the Holy Spirit, kwamba kwenye kila hatua ya mwanadamu asiishi peke yake, lakini aishi na Roho Mtakatifu. Kama hapa leo uko darasani, maana usiende peke yako, uende na Roho Mtakatifu. Yaani kila mahali ambapo upo unakuwa na Roho Mtakatifu. Yaani sio sekunde bila Roho, lakini sekunde na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Maana maisha ya mtu nje ya Roho Mtakatifu hakuna usalama. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna usalama wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anza kutamani kuwa na kiu ya kutembea kwa ukaribu na Roho Mtakatifu. I say Roho Mtakatifu ni mzuri kuliko kitu chochote kile. Yaani ni mzuri, he is so sweet. Na bahati mbaya sana, uzuri wa Roho Mtakatifu huwezi kuelezea mtu akauelewa vizuri. Lakini kama mtu mwenyewe ameamua kuchukua nafasi kuingia kuonja uzuri wa Roho Mtakatifu. Anasema kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kwa nini? Uzuri wa Bwana hauwezi kuelezeka kwa kinywa chako. Lakini mtu ndo anaweza kaenda kuexperience uzuri wake ndani yake. Kwa ni jambo la maamuzi ndani ya mtu kutaka kutembea na kuonja utamu na uzuri wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo kwenye kila sekunde ambayo mtu anakuwa anaishi, aishi na Roho Mtakatifu. Kila saa ambayo mtu anatembea, atembee na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anatembea kwenye kila saa, kila sekunde na Roho Mtakatifu, maana yake swala la ratiba ya huyu mtu inaratibiwa sio na mtu mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu anakuwa anairatibu ratiba ya mtu. Na kuanzia siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni, Roho Mtakatifu anakuwa anairatibisha ratiba yako jinsi iende. Maana yeye anakuwa ni kiongozi wa ratiba yako jinsi ilivyo, kwamba leo unataka uende hapa, uende hapa, hapo usiende. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza kwenye kila kitu. Roho Mtakatifu huwa hatumuongozi, lakini Roho Mtakatifu huwa anatuongoza. Kwa nini? Yeye ni kiongozi kwetu. He is our guide, he is our leader. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yako. He is your guide. Unajua kuna tofauti kati ya leadership na guide. Zote ni leadership, zote ni uongozi, lakini kuna tofauti kati ya leadership kama leadership na guidance au guider au guidatua. Leader ni yule mtu ambaye, mfano wewe uko hapa unataka uende labda pale mbele. Leader sasa kwamba wewe bwana Magila unataka uende pale, nenda sasa hivi. Yaani yeye kule haendi, ila mimi ndo naenda. Lakini guider ni kwamba yeye ameenda kule na amerudi, kwa anajua njiani kuna shida moja mbili tatu, amesha experience tayari. Then uende kule ila unaenda naye kule. Huyo ndo guider. Roho Mtakatifu ni guider, kwamba kwenye kila hatua anatembea na wewe, kwenye kila nyanja yuko na wewe. Na mtu ambaye anakuwa anaishi na Roho Mtakatifu, maanake anakuwa anaishi a supernatural life, maisha ya Mungu ndani yake, a divine life, maanake ni maisha ya uungu. Yaani leo niko hivi, leo uko duniani hapa, lakini unaishi maisha ambayo sio ya kawaida. Na mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu ndani, maanake sio wa kawaida kabisa. Kwa nini? Anatembea na mtu ambaye sio wa kawaida. He is a supernatural. He is a divine. Hallelujah. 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 Kwa hiyo kuanzia leo amua kutembea na Roho Mtakatifu. You are living a divine life. Maisha ambayo si ya kawaida, maisha ambayo ni ya uungu ndani yake. Mtu ambaye anaishi kwa uhalisia na Roho Mtakatifu anaishi maisha ambayo sio ya kawaida kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kama mtu anaishi maisha ya uungu duniani, maanake muda wote anaishi kwenye presence ya Roho Mtakatifu. Kila saa anaishi ndani ya uwepo na utukufu wa Roho Mtakatifu. Maanake muda wote anakuwa anaguswa na Roho Mtakatifu. Na mtu akiguswa na Roho Mtakatifu anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Mtu ambaye anaishi maisha ya Roho Mtakatifu, they will be never the same again. Kwa nini? Roho Mtakatifu ana tabia kumgusa mtu, na akimgusa mtu lazima abadilishe maisha yake yote jumla jumla. Anakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo leo hii ukiamua kutembea na Roho Mtakatifu kwa uhalisia, yaani kama vile ukijiachia mazima, yaani ukijilipua jumla jumla kutembea na Roho Mtakatifu, wewe sio wa kawaida. Kwa nini? Maana unatembea na mtu ambaye sio wa kawaida, Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akimjia mtu, lazima anambadilisha yule mtu, anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema hivi, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu juu yako na utatabiri, lakini pia utageuzwa utakuwa mtu mwingine, you will be another man. Maanake mtu akishukiwa, maana Sauli aliposhukiwa na Roho Mtakatifu aligeuzwa na kuwa mtu mwingine. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna hatima zetu. Mtu akiwa ndani ya Roho Mtakatifu ndani yake anakuwa na uhalisia na uhakika wa hatima ya maisha yake ya baadaye. Mtu akiwa yuko ndani ya Roho Mungu alafu hana uhakika na kesho yake, huyo sio Roho Mtakatifu, ni mtu mwingine kabisa. Roho Mtakatifu anakuwa anakupa uhakika, assurance ya maisha yako baadaye. Haleluya, haleluya. Tamani kutembea naye kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, utafurahia maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kitu kingine, mtu akianza kuishi maisha na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ambalo Roho Mungu atalifanya, ataachilia roho ya unyenyekevu, humbleness ndani yake. Ataachilia ile hali ya kuwa mnyenyekevu ndani yake. Kwa nini? Mtu akiwa humble kwa Roho Mtakatifu, maana yake anakuwa ana uwezo kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye si mnyenyekevu, maana yake ana kiburi, hawezi kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu huwa Anaachia hii hali ya kuwa mnyenyekevu kwako ni ile kusaidia, na Roho Mtakatifu ana tabia ya kuwasaidia watu wake. Kwa nini akusaidie sasa? Ni ili akuinue. Kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 5 mpaka 6 anasema hivi: Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa ndani ya Roho Mtakatifu kuna swala la unyenyekevu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuinuliwa kuwa mtu mkuu. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna ukuu. Ndio maana mtu ambaye anaishi kwa uhalisia na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, yule mtu sio wa kawaida. Yule mtu sio mtu wa hali ya chini. Ukiona leo hii uko na Roho Mungu uhalisia ndani yako, labda uko mtu wa hali ya chini kabisa, huyo sio Roho Mtakatifu ninayemfahamu mimi. Lakini huyu Roho Mtakatifu huwa ana tabia ya kumuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Huyu ni Roho Mtakatifu ninayemfahamu mimi. Kwa hiyo kuanzia leo ukiamua kutembea naye Roho Mtakatifu, jambo la kwanza atakupa hali ya kunyenyekevu ndani yako. Kwa nini sasa kuwa mnyenyekevu? Ni ili uinuliwe na Bwana. Na ukiinuliwa, maana unakuwa ni faida kwa watu wengi. Mtu mkuu ni mtu ambaye huwa anagusa watu wengi wakati mmoja. Kwa hiyo lengo la kuinuliwa ni kwamba ili umsaidie Mungu kugusa watu wengine pia wengi kuja kwa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima akuinue kwenda juu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka wewe akusaidie. Roho Mtakatifu huwa tumsaidie, lakini yeye huwa anatusaidia. He is our helper. Yeye ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu. Maana wewe huwezi, yeye anaweza. Neno msaidizi maana yake nini? Maana yake ni ana nguvu kuliko msaidiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu as our helper, yeye ana nguvu zaidi ya sisi. Yeye ana nguvu zaidi ya wewe. He is the most strength. Ana nguvu sana Roho Mtakatifu. Ndio maana anakuja kama msaidizi kwetu. Bwana asifiwe sana. Tuone kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Yohana 14:16. Yohana 14:16. Yohana 14:16 anasema hivi. 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nami nitamuomba Baba ili awape msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Kwa ajili ya nini? Ili akae na nyie mpaka milele. Lakini msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Neno lile msaidizi mwingine ni neno la msingi sana kulizingatia. Msaidizi mwingine maana yake nini? Kwamba Yesu naye kwetu alikuwa kama msaidizi. Neno msaidizi mwingine kama Yesu kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yesu alikuwa ndio msaidizi kabisa. Kwa hiyo baada ya Yesu kuondoka, then aje msaidizi mwingine, msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo kama Yesu leo hii alikuwa anawapa wanafunzi mikate, baada ya kuondoka ile jambo la mikate haliondoki. Kwa nini? Yuko msaidizi mwingine, msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Msaidizi mwingine kama Yesu kabisa, lakini yeye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya kwa wanafunzi wake ndio hayo hayo ambayo leo hii Roho Mtakatifu pia naye anafanya kwa wanafunzi wake. Kama Yesu alikuwa anagawa mikate na samaki, baada ya Yesu kuondoka, yuko leo msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa jambo la mikate na samaki liko pale pale. Kwa nini? Tunaye mtu mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kama Yesu kabisa kwetu kutusaidia. He is our helper. He is your provider, my provider. Roho Mtakatifu huwa ni mpaji wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kama una njaa leo hii, Roho Mtakatifu anakupa kama Yesu vile vile alikuwa anatoa. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema hivi: mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kama Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, lakini leo hii Roho Mtakatifu pia naye kaja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele vile vile kama Yesu. Kwa hiyo Roho wa Mungu na Yesu hawapishani, yaani wako the same kabisa. Kwa hiyo Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia Roho Mtakatifu naye kaja naye pia tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Tafsiri ya Kiingereza ya Amplified Bible inasema hivi: the thief come only to kill, to steal and to destroy, but I came so that they may have and enjoy life. Kwamba wawe na maisha na kuyafurahia, wawe na maisha na kuyafurahia. Kwa hiyo kama Yesu alikuja hivi kutupa maisha na kuyafurahia, maana Roho wa Mungu naye pia akaja kutupa maisha na kuyafurahia, so that we may have and enjoy life. Kwa hiyo ukiona una maisha ambayo unaishi kuyafurahia, huyo sio Roho Mtakatifu. Ile kwamba they may have life, maana maisha si tu kupumua na hivi labda kuwa hai na amka asubuhi ndio maisha. Hapana. Maisha ni kila kitu ambacho mtu anakihitaji. Maisha maana yake kuna swala la uchumi, swala la afya, swala la kila kitu la maisha yako ambalo wewe unalihitaji. Lakini pia baada ya kuwa na vyote hivi, pia uwe na furaha na maisha yako au yafurahie. Maana yake unaona ukawa una mali, una fedha, lakini huna furaha nazo, hayo sio maisha. Kwa hiyo Roho Mungu kaja kutupa maisha, mafanikio yote, lakini pia na kuyafurahia, na kuyafurahia. Kwa hiyo kuna furaha ya Roho wa Mungu ndani yetu. Kwa mtu akiwa anaishi na Roho wa Mungu ndani yake kwa uhalisia, maana yake anapewa uhakika yake, masuala ya uchumi, masuala ya familia, kila kitu, afya njema, lakini pia na kufurahia hivyo vitu. Unapoona leo mtu anaumwa, mtu leo ni masikini, hawezi akawa na furaha. Na kama mtu leo ni masikini na anaumwa na ni mgonjwa na ni mtu wa hali ya chini, huyo sio Roho Mtakatifu ninayemfahamu mimi. Kwa nini? Roho alikuja kutupa maisha tuwe nayo tele, lakini pia na kuyafurahia. Huyo ndio Roho Mtakatifu ninayemfahamu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama jiangalie maisha yako, piga picha. Ni nini ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako? Je, maisha ambayo unaishi leo una furaha nayo au huna furaha nayo? Kama huna furaha nayo, no Holy Spirit. There must be a devil. Unapoona mtu anapata magonjwa, anapata huzuni, anakuwa maskini, hii kitu sio matunda ya Roho Mtakatifu au ya Mungu, hapana, ni matunda ya shetani kabisa. Kwa mtu akiwa anaishi na kama pia ameokoka, lakini bado anasumbuliwa na shida na magonjwa na kila kitu, huyo sio Roho Mtakatifu. There must be a devil. Kwa nini? Shetani ndio mpaji wa hivi vitu, anapandikiza magonjwa, dhiki, adha na tabu. Lakini akaja leo hii Roho Mtakatifu kutusaidia kutoa shida, tabu na dhiki na adha. Kwa nini? Tuwe na furaha na maisha yetu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Are we together? Kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, kwenye kuishi na Roho Mtakatifu, kikawaida hauwezi ukaishi na mtu ambaye humtambui au humfahamu. Na kiuhalisia watu wengi sana wameokoka na ndani yao wana Roho Mtakatifu, lakini hawamfahamu Roho Mtakatifu. Kumfahamu Roho Mtakatifu au kumtambua Roho Mtakatifu, hili ni jambo ambalo linazaliwa ndani ya ushirika, ndani ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa mtu ambaye anaanza kujenga ushirika na Roho Mtakatifu, kumbuka kila ambaye ameokoka ndani yake ana Roho Mtakatifu kabisa. Kila ambaye ameokoka ndani yake ana Roho kabisa. Sasa kuwa na Roho Mungu sio kwamba tunamfahamu Roho Mtakatifu. Wengi wao tunaye Roho Mtakatifu lakini hatumfahamu. Na kama humfahamu Roho Mtakatifu, hauwezi kumfurahia Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kuna vitu fulani viko kwako wewe huvioni. Kwa nini? Hana nafasi ya kukupa. Mtu ambaye anafahamu Roho Mtakatifu maana wanafahamiana yeye na pia naye anamfahamu. Kwa hiyo anakuwa na uhuru kusupply kwako. Kwa mtu ambaye anakuwa hamfahamu Roho Mtakatifu, kuna vitu anakuwa hapewi ndani yake. Kwa nini? Ndani ya maisha na Roho Mtakatifu, maana Roho Mungu anakuwa na uhuru wa kuhudumia, anakuwa na uhuru wa kuwa na wewe. Kwa hiyo anakuwa anajifunua ndani yako. Kama wewe huishi na Roho Mtakatifu na sawa, lakini pia wewe ni mlokole, lakini hauishi naye, maana anakuwa hana uhuru kujifunua kwako. Hauwezi kumtambua Roho Mtakatifu kwa namna kama hiyo. Mtu ambaye anamtambua, jambo la kwanza, ana tabia ya kuishi naye. Kwa hiyo jambo la kumtambua Roho Mtakatifu ni jambo la ndani zaidi, intimacy level ya kimahusiano na wewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akianza kuamua baada ya wokovu akaamua kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu, manake Roho Mtakatifu anaanza kumtambulisha kwake. Unamtambua Roho Mtakatifu, na Tamani kumtambua Roho Mtakatifu. Jenga nayo ushirika wa karibu wa ndani zaidi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa. Na kadri ambapo unakuwa naye karibu zaidi, naye anakuwa karibu na wewe zaidi. Na yeye yupo karibu zaidi hata ngozi yako. Roho Mtakatifu. Kwa tafuta kujengea mazingira na tabia ya kuishi naye kwa undani zaidi Roho Mtakatifu. Jambo la kumtambua Roho Mtakatifu ni la wachache. Baada ya wokovu mtu anaamua kujenga tabia za kumtafuta, kumjua zaidi kiundani Roho Mtakatifu. Na mtu akiwa na tabia kama hii ya kiundani zaidi na Roho wa Mungu, lazima atamjua Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ana tabia. Lazima ujue yeye ni nani kwanza kwako. Na uweze kumjua yeye kwanza kwako kama uishi naye. Kwa hiyo ili kumjua Roho wa Mungu, jambo la kwanza lazima uishi naye kwanza kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwenye mahusiano na Roho wa Mungu ndo anajifunua zaidi kwako. Kwa hiyo nje ya mahusiano na Roho wa Mungu hutamjua Roho Mtakatifu. Yaani wewe umeokoka au hujaokoka? Kama umeokoka kabisa, unaomba kwa nguvu, unaenda kwa lugha kwa nguvu, lakini kama hauna tabia ya kujenga nayo ushirika, hutamtambua Roho Mtakatifu. Na kuna baadhi ya maeneo hatajifunua kama Roho Mtakatifu kwako. Kwa nini? Ndani ya ushirika Roho Mtakatifu anakuwa anajifunua. Kwa nini? Mnakuwa ni marafiki, you become a soulmate. Yaani unakuwa ni nafsi moja. Kwa nini? Unaishi naye kwa karibu ndani ya mahusiano. Na iko hivi, ndani ya uhusiano kuna kuathiriana, kuna kuaffectiana. Kwa hiyo ukiishi naye kwenye uhusiano anakuaffect. Kwa tabia zake zinakuwa za kwako pia. Kwa nini? Huyu Roho wa Mungu huwa ana tabia kama hiyo kumaffect mtu ambaye yuko naye kwenye ushirika na mahusiano. Ndio maana mtu ambaye anakuwa na ushirika naye Roho Mtakatifu sio mtu wa kawaida. He is not the same. He is too different. He is so unique. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuone Yohana ile 14 mstari ule wa 16 hadi 17. Anasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini hauwezi kumpokea? Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ulimwengu hawezi kumpokea kabisa, ambao hajaokoka, lakini ninyi mnampokea. Kwa nini mnamtambua? Kwa nini mnamtambua? Anakaa ndani yenu. Kwa hiyo jambo la kumtambua Roho Mtakatifu ni jambo la kwanza kabisa. Baada ya kumpokea Yesu, kuokoka kwanza, anaingia ndani yako Roho Mtakatifu, si ndivyo? Lakini kuingia tu haitoshi, ukatulia kwa relax haitoshi. Tafuta kwenda ndani zaidi kumjua, kumtambua Roho Mtakatifu. Na ukimtambua Roho wa Mungu kwenye kila eneo, anajifunua kwenye hilo eneo. Kumtambua Roho Mtakatifu ni ngazi ya ndani ya kimahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ujenge ushirika wa karibu na Roho wa Mungu, jambo la kwanza, jenga kwanza kumtafuta, kumtambua na kumjua vizuri Roho Mtakatifu ni nani kwako. Kumtambua Roho Mtakatifu. Kumtambua Roho wa Mungu na kumuona ni vitu viwili tofauti. Uenda ukamuona mtu lakini usimtambue. Mfano leo wakati ninakuja hapa, niko hapa Utawala pale. Kuna ndugu wangu mmoja ambaye niko naye kule Mbeya kule. Yaani ni mdogo kabisa kwangu, yaani ni safi kabisa. Lakini niko njiani, mimi nilimuona kabisa lakini sikumtambua kabisa kama ndio yeye. Sikumtambua kabisa. Yaani nikampita kabisa. Ah, brother Magila, mbona kimya vipi? Ukuniona sasa? Hapana, yaani sikutambua kabisa. Kwa hiyo kuna kutambua na kumuona. Kumuona ni jambo la nje. Kumtambua ni jambo la ndani. Yaani kumtambua ni jambo la recognize, unamtambua. Na mahali ambako Roho wa Mungu anatambuliwa ni mahali ambapo haachi kujifunua. Ukimtambua Roho kwenye maisha yako binafsi, ukimtambua Roho Mtakatifu lazima ajifunue kwenye maisha yako. Ukimtambua wewe kwenye shule unayosoma, lazima ajifunue kwenye shule unayosoma. Huwezi kufeli kirahisi.
Ukimtambua kwenye uchumi, Roho Mtakatifu anajifunua zaidi kwenye uchumi, utamuona kwako akikusaidia. Kwa nini? Mahali ambapo Roho Mungu huwa akitambuliwa zaidi, lazima ajifunue kwako. Haleluya. Kumtambua ni intimacy, ni jambo la ndani zaidi, maana unajikita zaidi kujenga msingi wa kimahusiano, kumtambua Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitaka kumjua vizuri, jambo la kwanza kumtambua kwa ndani ya ushirika, ndani ya mahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Maana mtu anakuwa anaamua kuhusiana naye kwa undani zaidi huyu Roho Mtakatifu. Ukiamua hiyo level, maana anakuwa anajifunua kwako, kumtambua kwako. Na kadri ambavyo yeye pia unakuwa unamtambua, ndipo mahusiano yako yanazidi kuwa imara zaidi kwako na yeye. Kwa mtu ambaye anamtambua Roho Mtakatifu kwenye kila eneo, lazima kwanza anakuwa na mahusiano very strong bond kati ya mtu yeye na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine, kumtambua Roho Mtakatifu ni heshima kubwa ambayo anastahili. Lakini pia kumtambua ni kumpa heshima. Yaani kwa hivi, mtu akipewa heshima mahali fulani lazima tu atafanya kitu. Mfano, kuna mwaka fulani nilikuwa nimeenda kwenye mahafali, hata sikualikwa kwenye mahafali na sikuwa na hela kwenye mahafali. Unajua kuna ile sijui bwana sijui ahadi nini, labda ya keki, ahadi keki shilingi ngapi? Sasa mimi nilikaa nyuma kabisa. MC alikuwa ananifahamu. Akasema, "Mwalimu Magila, uko hapa baba, karibu sana mbele." Ile kwamba uko hapa, maana alikuwa amenitambua uwepo wangu. Kwa kweli nikaahidi vitu. Bwana asifiwe sana. Nikaahidi hata hela kabisa. Yaani kama angekaa kimya, ningekausha kimya mimi kabisa. Lakini sema Magila, ninatambua uwepo wako. Tayari kuna heshima fulani pale nimepewa. Kwa lazima nifanye kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukimtambua mahali Roho Mtakatifu lazima afanye kitu kwako. Mfano, wewe unasoma shule, kozi ambayo unasoma, unamwambia Roho Mtakatifu, ninakutambua kwenye kozi yangu hii ninayosoma, ninakutambua wewe peke yako. Maana ile ni heshima unampa kwenye kozi yako. Uwe na uhakika lazima aingilie kati kwenye masomo unayosoma. Kama labda ni kwenye utumishi, huduma ambayo unafanya, na huduma bila Roho wa Mungu imekufa. Mtu anapomtambua kwenye huduma yake Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu lazima achukue nafasi ya kwanza, anajiinua, lazima afanye kitu kipya ndani ya huduma yake. Siku moja tulikuwa tumeandaa ibada pale Mzumbe kubwa, ilikuwa ni Night of Holy Spirit. Mimi ndo nilikuwa niko host, nilikuwa nimeandaa hiyo event. Unaambiwa pale ibada ikaendelea, watu walikuwa wamejaa wengi mpaka nje. Wengi sana. Wengi sana. Ikafika saa ya kutambulisha wageni. Mimi si ndo mwenyekiti sasa manake. Karibu mtumishi wa Mungu, tambulishe wageni. Unajua kwa hivi, watu wengi wanasahau nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye mahali mbalimbali. Roho Mtakatifu ni mgeni rasmi kwenye kila eneo la maisha. Na ukimpa ile nafasi ya mgeni rasmi, yake ni heshima ya hali ya juu, lazima ajitukuze kwako. Ninaongea mambo ambayo ni halisi, nimeona kwenye maisha yangu pia binafsi, Roho Mungu akinisaidia hatua kwa hatua kwenye maisha yangu. Nimeona kabisa. Naona kwa naongea kama hivi kwa ujasiri, very confident kabisa. Kwa nini? Nimeona akifanya vitu vikubwa kwenye maisha yangu Roho Mtakatifu. Na nina uhakika na ninayemsema hapa. Si tu kwamba tu nimemsikia sawa, ni kweli nimemsikia, lakini pia nimemuona kwenye maisha yangu pia. Ndio maana niko nina ujasiri sana kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Nimemuona kwenye maisha yangu. Sasa ikafika ya utambulisho. Watu wako wamejaa, watu wengi sana. Watu wengi sana wamejaa. Nikasema jamani, na of course watumishi walikuwa wengi wakubwa pale mbele, tumefika watumishi wengi wakubwa, watumishi wa Mungu pale wakubwa sana. Nikamwambia Roho Mtakatifu ni wa muhimu zaidi yangu mimi na hao wengine wote. Roho Mtakatifu ni wa kwanza kwenye ile eneo. Na ukimtambulisha Roho wa Mungu kama hivyo, maana lile eneo liko chini yake, analichukua, linafunikwa na nguvu zake. Maana nini? Maana anakuwa anachukua nafasi ya kwanza kwenye kila ratiba, anakuwa anahudumu yeye Roho Mtakatifu. Jamani, tuko na Roho wa Mungu hapa. Huyu ni mgeni wetu rasmi kwanza. Naomba wote tusimame juu tumshangilie Roho Mtakatifu. I say, unajua tukamshangilia Roho Mtakatifu alishuka kwa namna sio ya kawaida. Yaani utambulisho ulikuwa ni wa dakika 10, masaa mawili katika kwenye utambulisho.
Watu walifunikwa na nguvu za Mungu mpaka mwisho kule. Upako ulikuwa ni mzito sana pale ndani. Mungu alifunika na nguvu zake. Kwa nini? Roho Mtakatifu akitambulishwa mahali, maana yake anakuwa anapewa heshima ya kwanza kwenye ile eneo. Tuendelee na muda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mungu anakuwa anapewa heshima ya kwanza kwenye ile eneo. Mungu alifunika na nguvu zake na utukufu wake na upako wake mwingi sana ulifunika pale ndani. Oh, Bwana asifiwe sana. Naona muda kamekimbia sasa hata nini. Kwa hiyo ukijifunza kumtambua Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yako, I say anajifunua. I say anajifunua. Nimeona maeneo mengi sana akijifunua. Jambo lingine la msingi, nenda sasa spidi hapa, naona muda wangu kidogo nakimbia. Jambo la kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu ni jambo la mtu binafsi. Ushirika na Roho Mungu huwa haujengwi na kundi, lakini huwa unajengwa na mtu binafsi ambaye anaamua kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiamua kujenga ushirika wa ndani kwa kina, mtu mmoja anaamua hivyo hivyo. Roho Mungu huwa hajengi ushirika na kundi kama kundi, hapana. Yeye huwa anajenga ushirika na mtu mmoja kwanza ambaye ameamua kujenga ushirika naye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiamua kujenga ushirika wa ndani, maana ni jambo la mtu mmoja mmoja kabisa. Huwa hajengi kama familia, hapana. Ila huwa anajenga kama mtu mmoja mmoja ambaye ameamua kwamba mimi leo nimeamua kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Ghafla anakuwa na wewe kwenye ushirika ndani zaidi kabisa. Kwa hiyo tamani kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu kwanza ni jambo la kuamua mtu mmoja kwanza kwamba mimi leo ninaamua kujenga ushirika na Roho wa Mungu. Sio sisi fellowship kama ni CCT tunaamua kujenga ushirika, hapana, hii kitu haipoko kabisa. Lakini mtu mmoja anaamua kujenga ushirika wa ndani, Roho Mtakatifu ndani yake anaamua, mimi nimeamua binafsi. Kwenye Ufunuo sura ya 3 ile 20 inasema hivi kwamba niko mlangoni nabisha hodi, atakayesikia sauti yangu, sio watakaosikia, atakayesikia na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake. Sio nitaingia kwao, nitaingia kwake. Kwa nini? Jambo la kimahusiano ni jambo ni very personal. Ni mtu mmoja mmoja kwanza anaamua kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo leo hii unaweza kuamua leo, mimi ninaamua leo kuamua kujenga ushirika wa ndani zaidi na Roho Mtakatifu. Ukiamua, Roho Mungu hakuachi jumla jumla. Lakini pia cha mwisho, mtu ambaye anajenga ushirika na Roho Mtakatifu, maanake Roho Mungu anakuwa anambeba yule mtu. Kwa nini? Wako ndani ya ushirika naye. Kwa hiyo Roho Mungu anakuwa anambeba ndani ya mtu. Kwenye ile yote kwamba kae ndani yangu na mimi ndani yenu, si ndio? Yaani wewe leo ukae ndani ya Roho Mungu, pia naye akae ndani yako. Yaani mnabebana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye hamtambui Roho Mtakatifu ni yule ambaye yeye anaye Roho Mungu, lakini Roho Mungu yeye hana yeye. Yaani wewe unaye Roho Mungu lakini yeye hakujui, hana wewe. Kwa nini? Humtambui. Kwa ndani ya ushirika yako wewe na yeye, anakubeba na nguvu zake, anakufunika, yaani unakaa ndani yake. Na mtu ambaye akikaa ndani ya Roho wa Mungu sio mtu wa kawaida. Wala nguvu za giza wala magonjwa kwake hana nafasi. Kwa nini? Anakuwa ni moto wa moto ndani yake. Kwa nini? Amefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amefunikwa na nguvu hizi, huyu mtu sio wa kawaida kabisa. He is a divine person. Ni mtu wa Mungu kabisa, anaishi ndani ya Roho Mtakatifu na nguvu zake. Haleluya, haleluya. Asante Roho Mtakatifu kwa utukufu wako. Ambaye amekimbia. Haleluya. Tamani leo kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa. Yaani wish mngenielewa. Lakini Roho wa Mungu ni halisi kupita chochote kile. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa kabisa. He is very real. Yaani si nisemaje, lakini Roho wa Mungu ni halisi kabisa jamani. Ndaendelea kesho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kesho kama ukiweza kuwahi zaidi pia, kama una kipindi wahi zaidi pia. Lakini pia kwa wale wana maombi, zidi kuombea zaidi pia. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka afanye. Na kitu ambacho Roho Mungu aliniambia leo, mtu mmoja ambaye anamtafuta hapa, mtu mmoja ambaye anamtafuta hapa, Roho Mtakatifu anataka ushirika. Nataka wewe huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kaa tayari kwa ajili ya kujifunza, kuwa na kiu ndani yako. Kesho tutaingia ndani zaidi kwa habari ya Roho. Leo tu ni msingi wa juu kama hivi, lakini kesho tutaingia ndani zaidi. Roho wa Mungu ni nani kwako? Kwa naomba kesho tu kama tutawahi zaidi, tufundishe kwa upana zaidi. Bwana asifiwe sana. Muda leo umeisha, lakini Mungu akubariki sana. Simama mmoja tukamshukuru Mungu.